Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Joseph Petro Rweyemamu, nabii wa kweli. Nakuja na mada ngumu, lakini kabla sijaleta mada nisome Zaburi ya 55 mstari wa 12 kuendelea. Maandiko yanasema, kwa maana aliyetukana si adui, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe mtu mwenzangu, rafiki yangu, niyejuana nawe sana, tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Biblia inasema aliyetukana si adui, angekuwa adui ningejificha asinione. Aliyejitukuza juu yangu sio yule anayenichukia ama ninayemchukia, bali ni wewe mtu mwenzangu tuliyejuana sana, tulitembea wote nyumbani mwa Mungu na kwenye mikutano. Neno hili nimelitafakari, nikatafakari matukio yaliyotokea kwenye uchaguzi wa CPCT mkoa wa Mwanza, nikapata picha. Kwa nini Biblia iliandika maneno haya? Kwa nini Mungu alisema maneno haya? Na leo najilipua, nataka niongee maneno magumu magumu sana, ambayo pengine hayatakufurahisha, hasa wachungaji. Wachungaji wengi wa Kipentekoste, sijakusema wewe, nimesema wachungaji wengi wa Kipentekoste ni wanafiki, ni wanafiki. Na ninataka niseme heri hasira ya Muislamu, heri hasira ya Mkatoliki, heri hasira ya mpagani kuliko kicheko na furaha ya mchungaji wa Kipentekosti mbele yako. Najua naleta shida, najua naweza hata kuuawa kwa maneno haya, naweza hata kuuawa, lakini nasema ni heri hasira ya Muislamu, heri hasira ya Mkatoliki, heri hasira ya mpagani kuliko kicheko na furaha ya mchungaji wa Kipentekoste mbele yako. Mtanielewa? Wachungaji wa Kipentekoste mkikosana, hata ukitubu hawezi kukuachilia siku zote. Atatafuta wapi apate nafasi akuangamize bila kujulikana. Hawa pagani nini, mkikosana na kuambia nitakuua, nitakumaliza wewe, baba, atakutukana hadharani, atakufanya nini. Lakini mchungaji wa Kipentekoste mkikosana ukarudi ukatubu, atakwambia nimekusamehe, lakini maisha yake yote anatafuta wapi apate njia ya kukuangamiza. Nawaambia ukweli, munitukane, muniue, munifanyie chochote mnachotaka, siogopi tena, nimefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wa Kipentekoste anafundisha watu upendo, lakini yeye kajawa na chuki, husuda na unafiki. Mchungaji wa Kipentekoste akiwa kanisani anafundisha watu upendo, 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 lakini yeye moyoni amejaa chuki, husuda, unafiki kwa wachungaji wenzake, na hata anatamani kuwaangamiza kabisa. Ukifanikiwa, atakayeanza kukutungia majina mengi ya huyu ni Freemason, amejiungamanisha na mapepo, wa kwanza kabisa atakuwa mchungaji wa Kipentekoste, kana kwamba yeye hawaambii watu kuwa Mungu anabariki. Hata ukinunua kagari tu kajenga kajumba, inatosha kukupiga fitina na majungu. Yaani kana kwamba yeye hajawahi kufundisha watu kwamba Mungu anabariki. Freemason hatufai huyo, Kisha umefanikiwa. Wanafundisha watu kuacha dhambi, lakini ukitenga waovu kanisani kwako, yeye anawapokea, anawapa na cheo ili wasije wakarudi na kutubu. Mchungaji wa Kipentekoste akiwa kanisani kwake anafundisha watu kuacha dhambi, lakini wewe mchungaji jirani yake ukitenga mtu amezini, ameiba, ameua, ukawatenga, yeye anajua kwamba wametengwa kwa uzinzi kwa nini, lakini atawapokea na atawapa nafasi ili wasije wakarudi, atawapa nafasi ya uongozi. Wanatumia chaguzi na mabaraza kama CPCT kuwaadhibu wanaopingana na dhambi zao. Ukiwaambia wachungaji msikae vijiweni kwenye makahawa, wachungaji acheni kunywa pombe, wachungaji acheni ukahaba, wachungaji acheni uongo, acha nini, wanakusubiri kwenye chaguzi zao hizo za CPCT sijui nini, wa kuadhibu, yaani wahakikishe hutokuja uongoze hata siku moja, kwa sababu nachukia dhambi. Ukiwashauri kuacha uovu, watakufanyia hila hata kanisa lako lifungwe. Ukiwaambia wachungaji acheni ulevi, acha uzinzi, acha kufungisha ndoa za watu walioacha wake zao. Ukiwaambia ukweli wenyewe wa Mungu, watakufanyia hila, watakufanyia mbinu, hata ukichaguli, yani hata hatufanyeje, hata kanisa lako watataka lifunge. Naitwa Mchungaji Joseph Petro, karibuni kwa matusi.